إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Waheshimiwa walimu wa Qur'an, na wewe unayetufuatilia katika kipindi bora, kipindi cha Hifdhul Wahi, niwakaribishe nyote kwa pamoja katika kipindi chetu adhim, kipindi ambacho kinajenga ama kinalenga namna bora ya kuhifadhi Qur'ani tukufu. Lakini Qur'ani tukufu ili uihifadhi vizuri ni lazima uwe na mwalimu aliye mahiri. Mwalimu mahiri tunampata vipi? Tutampata mwalimu mahiri kwa kumwandaa na kumpa maharat au kumpa skills ambazo hizo zitamsaidia yeye katika kukusomesha wewe na kukuhifadhisha Qur'ani tukufu. Kipindi chetu kinalenga hayo. Hivyo basi, siku ya leo tutaendelea kuangalia sifa za mwalimu akiwa ndani ya darasa la kusomesha Qur'ani tukufu. Nikuombe mwanzo mpaka mwisho uwe pamoja nami katika kufuatilia kipindi hichi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kama tulivyoahidi katika kipindi kilichopita, leo tunaendelea kuangalia sifa anazotakikana kuwa nazo mwalimu wa Qur'ani akiwa ndani ya darasa. Leo tunakwenda kuangalia pointi nambari 2 ambayo inasomekana kwamba alla yarkana almudarrisu ila taqatihi fi tadris. Alla yarkana almudarrisu ila taqatihi fi tadris. Mwalimu katika adab akiwa yupo darasani, adab anazotakikana awe nazo ni hii: alla yarkana ila taqatihi fi tadris. Mwalimu asitegemee uwezo wake, utaalamu wake, uzoefu wake, ufasaha wake, ubobezi wake kwenye kusomesha Qur'ani tukufu. Hili halitakikani, ni mwiko mwalimu kutegemea juhudi zake binafsi, kwamba kwa kuwa mimi ni mtaalamu, kwa kuwa mimi nimesomea njia za kusomesha Qur'ani na za kuhifadhisha, nimesomea namna ya kulikontrol darasa, nimesomea na najua namna ya kuteka akili za wale ninaowasomesha, na uzoefu kwenye kazi ya kusomesha, na uzoefu kwenye kazi ya kuhifadhisha, akaona kwamba yeye peke yake anatosha. La, mwalimu hii si adabu anayotakikana awe nayo. Kinachotakikana ni nini? Bal yaljau ila Allahi subhanahu wa ta'ala wa yasaluhu at-tawfiqa wassadad, amuelekee Allah subhanahu wa ta'ala na amuombe taufiki kwenye kazi yake ya kusomesha. Mwalimu, unaposomesha unachokifanya wewe sana sana ni kusema na kuelekeza, lakini anayeelewesha ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Anayeifanya mtu ahifadhi vizuri ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sio ujanja wako wewe mwalimu, wala sio ufasaha wako wewe wa kufafanua ndiyo kijana anapata kuelewa. Hapana, hii ni kazi inayofanywa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni jambo la msingi sana, jambo la msingi sana. Tunajifunza kupitia nukta hii kutotegemea juhudi zako. Haina maana kwamba wewe hutakiwi utoe juhudi, la, toa juhudi, lakini kikubwa muelekee nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa msingi huu Ni katika adab na akhlaqiyati za mwalimu wa Qur'ani kutenga muda wake, hata ikiwa ni nje ya halaka, hasa hasa muda wa usiku, kutenga muda wake akanyanyua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe taufiki kwenye kazi yake ya kusomesha. Na yule mwanafunzi ambaye anaonekana ni mzito kwenye kuelewa, basi hata ukamtaja kwa jina ukamuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni katika adab ambazo walimu wa Qur'ani walikuwa nazo huko nyuma. Leo adabu hizi zimeanza kutoweka, na kila mwalimu anaona kijana wake anahifadhi Qur'ani kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao yeye mwalimu, kwa sababu ya juhudi anayoitoa yeye mwalimu, lakini kumbe mambo hayapo kiasi hicho. Mambo yanakwenda kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kuwa na tabia ya kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na tabia ya kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kazi yako, hili ni katika jambo la msingi sana, na wala kamwe usije ukategemea ufasaha na umahiri ulionao ukaona huo unatosha kumweleza ama kumwelekeza mwanafunzi na akaweza kufahamu vizuri zaidi, bali amwelekee sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni moja katika nukta za msingi. Ama nukta nyingine ambayo tunaishi nayo leo hii, mwalimu akiwa yupo ndani ya darsa anatakikana an yajlisa biwaqarin, an yajlisa biwaqarin wa sakinatin, awe mwalimu amekaa darasani kwake bisakinatin wa waqar, kwa utulivu na khushui, kwa unyenyekevu. Mwalimu yuko darasani, basi anatakiwa awe darasani amekaa kwa utulivu, na wala asikae katika kikao ambacho labda kinaashiria majivuno, labda kinaashiria kibri, labda kinaashiria kuchoka. Asikae katika vikazi hivyo. Na vikazi kama leo, ikiwa darasani kwako unasoma katika mfumo ama madarasa yamepambwa na viti, basi kaa sawa sawa kama hivi. Hivi ndio mwalimu wa Qur'ani anatakiwa akae. Sio mwalimu wa Qur'ani tena umekaa namna hii, mtoto unamsikiliza, unatingisha mguu. Hivi ni vikazi ambavyo haviko sawa sawa. Lakini kama tunakaa kwenye majamvi kama zilivyo madarisi nyingi, basi ukaaji wa mwalimu wa Qur'ani ni huu, ni hivi. Hii ndio ukaaji nambari moja, huu ndio tuliouchukua kwenye hadithi kule, fa asnada rukbataihi ala rukbataihi, akaegemeza Jibril magoti yake haya kwenye magoti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana walikaa hivi. Njoo na wewe kaa hivi, sogea, ni hivi sawa sawa. Umeshindwa kukaa hivi, rudi nyuma sabani, basi kaa hivi, kaa hivi, sikiliza darsa, mfundishe mtoto ukiwa umekaa hivi. Lakini mikaaji mengine ambayo haileti, haionyeshi heshima, mikao hiyo kwake mwalimu ni marufuku. Unakwenda unakaa, mwalimu unamsikiza mtu Qur'an afu umekaa namna hii, haileti heshima mbele ya Qur'ani tukufu. Lazima mwalimu unapokaa, na wewe mwalimu utakapokaa vizuri, na wanafunzi nao pia watakuwa wamekaa vizuri. Haiwezekani mwalimu ukae biadab, kwa adabu, shukran, umekaa kwa adabu alafu wanafunzi wao waje wakae ovyo kwa ovyo. Kwa hiyo kuna vikazi vya kiilmu hivi mwalimu wa Qur'ani anatakiwa ahakikishe yeye na wanafunzi wake ndivyo wanavyovitumia wakiwa katika darsa. Hivi ndivyo ambavyo tunajifunza kupitia vyuo vya wanawachuoni waliotangulia kwenye kazi ya kusomesha Qur'ani tukufu. Hii ni pointi ya pili. Ama pointi ya tatu, akiwa mwalimu yuko darasani, An yatajannaba alghadab, ajiepushe mwalimu na kukasirika kasirika. Mwalimu, upo ndani ya darsa, upo katika darasa lako, unasomesha Qur'ani tukufu, basi ni wajibu wako ujiepushe na ghadhab, ujiepushe na kukasirika kasirika, ujiepushe na mambo ambayo hayo yatakufanya wewe ukasirike. Lakini pia ni vyema ukawaeleza wanafunzi wako mapema mambo ambayo hayo yakifanywa wewe kama mwalimu utakasirika, ili na wao wafanyeje? Wajiache. Hii kwa nini? Ni kwa ajili ya kuleta utulivu darasani. Hii ni kwa ajili ya kuleta ufanisi darasani. Sote tunajua kwamba mwanadamu akishakasirika anashindwa kujikontrol. Akishakasirika anashindwa kufanyaje? Kujikontrol. Sasa ni vyema ajiepushe na mambo ambayo yatamfanya yeye awe na ghadhabu. Lakini pia ikishatokea kwamba imetokea ndiyo kakasirishwa, kakasirika, basi pia kuna mambo anatakiwa ajichunge nayo. Moja, ajichunge na kuhukumu wakati akiwa amekasirika, asije akamwadhibu mtoto akiwa yeye kipindi hicho amefanyaje? Amekasirika. Ajiepushe na kuitii ghadhab inavyotaka kumpeleka. Haya ni mambo ya msingi. Yako mambo ambayo hayo ukiyafanya, ikiwa imetokea ndio umekasirika, basi kuna mambo unatakiwa uyafanye. Haya tutayazungumza kwa ufupi baada ya kurudi kutoka kwenye mapumziko ambayo hivi sasa tunakwenda kupumzika. Baada ya hapo tutaanzia.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa mtazamaji wa Africa TV. Baada ya mapumziko tunaendelea na darsa yetu ya hifdhul wahi, namna ya kuihifadhi Qur'ani tukufu. Kabla ya mapumziko tuligusa nukta ya kwamba mwalimu ajiepushe na vitu vitakavyomfanya akasirike ndani ya darasa, na tukasema ikitokea mwalimu kakasirishwa au kakasirika ndani ya darasa, basi hatakiwi kuitii ile hasira yake, hatakiwi kuitii, bali anatakiwa kuishusha. Yako mambo anashauriwa mwalimu ayafanye. Moja, kama alikuwa amesimama namna hii, basi ende akakae, na kama alikuwa amekaa, basi anatakiwa afanyeje? Asimame, atembee. Ile ni hatua miongoni mwa hatua ambazo zinaweza zikapoza ile nini, hasira. Kama hii haikufaa, basi anatakiwa mwalimu atoke, ende akatie udhu, ende akatie udhu, halafu arudi darasani. Hii nayo akaona kaifanya lakini haikufaa, eh? Lakini hii mara nyingi inakubalika na inafaa mara nyingi. Ikiwa hii nayo akaona haikumletea natija, basi ni vyema yule mwanafunzi aliyesababisha yeye akasirike, ni vyema akamtoa nje. Hii nayo akiona haifai, hawezi kutulia mwalimu, hasira zimepanda, basi ni bora anashauriwa kitaaluma, siku ile wakati ule afunge darasa, atoke ende akapumzike sehemu yenye hewa nzuri, atafute maji yake kidogo anywe, alafu ndio ataangalia. Ikiwa uwezekano upo wa kurudi darasani, ataendelea darasani, atarudi kwenye kipindi. Ikiwa halikuwezekana, ni bora kwa siku ile kufanyaje? Kuacha darasa. Kwa nini? Kutokana na hasira ambayo imempanda, anaweza kiasi kikubwa asitekeleze majukumu yake katika sura ya ufanisi, na hatimaye inawezekana pia hasara ikawa ni kubwa kuliko faida yake. Mimi katika kipindi cha leo nikome hapa, nifungue uwanja wa maoni, ushauri, maswali, maelekezo. Karibuni. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, Umetufunza hapa nukta ya kuwa mwalimu anahitajika kumwombea dua mwanafunzi wake au kuombea dua wanafunzi wake. Na muda mwingine utakuta mwalimu analifanya hilo, lakini wazazi pia hawaonyeshi ushirikiano, ama baadhi ya mzazi ana kijana wake anasumbua darasani, lakini mwalimu yeye anakuwa anashindwa kumwombea dua ule mtoto kutokana na usulubu wa mwanafunzi kwa na mwalimu na usulubu wa mwanafunzi au usulubu wa mwalimu kwa mzazi. Je, unamshauri vipi mwalimu huyu aliyekutana na changamoto kama hiyo?
Asante. Naam, mwalimu anashindwa kumwombea dua mwanafunzi kwa sababu tu ya mzazi hatoe ushirikiano. Tunamshauri nini mwalimu huyu? Mwalimu huyu bado atakuwa nafasi yake hajaitambua vizuri. Mwalimu yeye ni mlezi, tulizungumza katika vipindi vilivyopita. Mwalimu yeye ni nani? Na hamlei tu mwanafunzi anayemsomesha, analea mpaka wazazi, walezi, wanajamii inayomzunguka katika madrasa yake. Yeye ni mlezi. Ikifikia hatua mwalimu anashindwa kumwombea dua njema mtoto huyu, mwalimu huyu atakuwa kakosa kitu kinachoitwa huruma, ambayo nayo ni moja ya sifa muhimu sana katika sifa za mwalimu wa Qur'an, huruma. Usipomwombea dua mtoto huyu, maana yake wewe utakuwa na mchango kwenye mafanikio yake, ama utakuwa na mchango kwenye kumrudisha nyuma. Unapomrudisha nyuma, wewe unajenga umma wa kuusaidia Uislamu au unakuza umma wa kumsaidia Ibilisi? Mwalimu akiyazingatia haya na yanayofanana na haya, atakuwa hana sababu mwalimu kuto kufanyaje, kumwombea dua njema. Hebu mwalimu akumbuke wale ambao walimpiga mawe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kule Taif. Sawa sawa, Taif, watu wa Taif, Mtume alipofika alayhi salam, waliwasakizia wale sufaha, wale wapumbavu wao, wakawasakizia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wampige mawe. Wakampiga mawe Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka miguu ikatota damu. Ndivyo walikuja wale malaika wa milima, walikuja wakampa khiari, tuwafanyeje hawa? Ukiwa tayari wewe, basi mlima huu na mlima huu tutaichukua, tutaikutanisha katikati, na wao wako hapo hapo. Maana yake wanaangamizwa, hawaangamizwi? Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam alisemaje? Allahumma ighfir qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu wasamehe watu wangu, hakika hawa hawajui wanachokifanya. Na mimi ninataraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yukhrija min aslabihim man ya'budunak, atoe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia migongo ya hawa wazazi hawa ambao wamenipiga mie mawe. Nataraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hawa aje atoe watu watakaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tizama view anayotakikana awe nayo mwalimu, sio atizame hapa, atizame baada ya hapa. Mwalimu hatakiwi kufikiri mwisho wa ukuta anapoona macho yake. Mwalimu anatakiwa kufikiri baada ya ukuta. Huyu mtoto kwa kuwa ni mkorofi, hataki kusoma, tunamwacha, hatumuombei Mungu, hatutoi juhudi za ziada kutaka kumuongoza na kumsaidia. Hebu huyu namna hii, namna alivyo, hebu mchukue huyu, tunapomwacha anakwenda wapi? Anakwenda kutana na mikono ya kina nani? Je, anakwenda kuanguka kwenye mikono salama? Alhamdulillah. Kama hakuanguka kwenye mikono salama, Ni shida. Kwa mwalimu lazima haya yote awe anayafikiria katika tabia ya kuwaombea Mungu wanafunzi wake. Mmenifahamu uzuri? Naam. Swali jingine? Naam, alhabib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumesoma hapa kwamba kuna vikazi ambavyo mwalimu akikaa vinakuwa ni sahihi, kuna vikazi vingine pia sio sahihi. Je, mwalimu kumsikiliza mwanafunzi hali ya kuwa amesimama, hii ipo katika upande gani?
Mwalimu kumsikiliza mwanafunzi akiwa amesimama linakubalika. Linakubalika. Yawezekana mwalimu kaamua kusimama kutokana na kwamba kashakaa muda mrefu, kachoka, ni mwanadamu, anasimama. Lakini pengine inawezekana namna mwalimu anaposimama ndivyo anavyolicontrol vizuri darasa lake. Tutakuja kusoma hicho kipengele katika sifa za mwalimu, awe na uwezo wa kucontrol darasa. Pengine njia ya yeye control darasa lake, kaona mwalimu kule mwisho mwanafunzi wake analala yule kule mwisho kwa mfano, yeye akaamua kumchukua mwanafunzi, anatembea naye, mwanafunzi anasoma inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba. Kwa mwalimu kipindi kile anamsikiliza huyu mwanafunzi, lakini wakati huo anapata fursa ya kulicontrol na kupitia nini darasa vizuri. Kwa hiyo hilo halina tatizo, halina tatizo la aina yoyote. Baada ya mapumziko mafupi, ni kushukuru kwa kuendelea kusalia nasi katika kipindi chetu cha Hifdhul Wahi. Darasa yetu ya leo tuliendelea kuangalia sifa na maadili anayotakikana awe nayo mwalimu akiwa ndani ya darasa la kusomesha Qur'ani tukufu. Miongoni mwa sifa tulizozungumza kwamba mwalimu asitegemee uwezo wake binafsi, bali arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na amuombe msaada na taufiki kwenye kazi yake ya kusomesha na kuhifadhisha Qur'ani tukufu. Hali kadhalika tuliangalia baadhi ya vikazi ambavyo hivyo vinakubalika katika kusomesha Qur'ani tukufu, na hali kadhalika tulitaja na kuonesha baadhi ya vikazi ambavyo hivyo havikubaliki katika kazi ama wakati wa kusomesha Qur'ani tukufu. Mwisho kabisa tukajaribu kuelezea kwamba mwalimu hata vikazi au na ghadhabu. Hali kadhalika ikitokea ghadhabu zimempanda mwalimu, basi tukajaribu kuonesha baadhi ya njia mbili tatu ambazo kupitia njia hizo mwalimu anaweza akaimiliki ile ghadhabu yake. Mimi na wewe tukutane katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إنا